Mimi nimetoka kwa 2023 kwenye kesi ambayo mimi ningefungwa matumizi mabaya ya mitandao, nikashinda hiyo kesi kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alisimama kwenye kesi kama jaji mkuu kwenye mahakama yake ya haki na ukweli. Yesu Kristo alisimama kama hakimu mkuu na Roho Mtakatifu alisimama kama hakimu na ni wakili wa kunitetea, na ndio maana akakamata roho na akili ya mheshimiwa hakimu kwenye mahakama na kumuonyesha hapa ni kweli, hapa kataa rushwa, na ndio maana sikuweza kufungwa. 2021 nikashinda kesi iliyoanza 2020. So kushinda kesi kwa jambo kama lile nisiende jela. Kwa hiyo mimi hapo nilikuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu yake ambayo anapatikana hapa Arise and Shine Kawe kwa Mtume Boniface Mwamposa. Na pili, baada kabla sijashinda kesi nikaanza kuumwa 2021, 22 mpaka 23 nikawa sina uwezo wa kutembea kama nilivyowahi kusema, sina uwezo wa kushika simu au kufungua mlango, kuoga, nimesimama nikawa sina uwezo. Kwa hiyo kama leo hivi unanifanyia interview nikiwa hapa Kawe kwa ibada hii ya Jumatatu, ni jambo la heri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata jana nilikuja kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba tena Mwenyezi Mungu, maisha ni vita, nina maadui, ateketeze uchawi yote, chuki, wivu na roho mbaya, mapepo, majina, magonjwa kwenye maisha yangu yasiyo na nafasi, mimi na watoto wangu. Shanielewa vizuri. Kwa hiyo ndo ibada ya jana, na ndio maana Mtume Boniface Mwamposa akaniombea kama ambavyo wanaona kwenye. Kwa hiyo jana tumeangamiza, tumeteketeza kila chuki, wivu na roho mbaya, uchawi, fitina zote, giza la shetani, madhabahu zote za kishetani ambazo zinanifuatafuata mimi na kizazi changu, zote za jana zimeangamizwa. Kwa hiyo niko huru mimi na watoto wangu pia.